Na tume ya maadili na kupambana na ufisadi imepongeza magavana wapya ambao wamefichua vitendo vya ufisadi vinavyosababisha hasara ya hadi shilingi bilioni 35. Mkurugenzi wa EACC katika nyanda za chini za eneo la Pwani, Mark Ndiema, amesema ufichuzi huo utasaidia vita dhidi ya ufisadi katika maeneo ya kaunti. Ukaguzi uliofanywa na magavana husika ulifichua kuwepo kwa wafanyakazi hewa na madeni bandia katika kaunti hizo.
Ukaguzi wa hivi majuzi uliofichua kaunti mbalimbali ambazo zimekuwa zikitoa malipo ya hadi shilingi bilioni 35 kwa wafanyikazi hewa umepongezwa na Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC.
We are already on it and we appreciate the collaboration. If they're able to bring out, flag out the issues and we take up, that is a plus to us all, and we'll be able to deal with the issue as it comes.
Tume hiyo imesema ukaguzi huo utaimarisha uchunguzi ambao unaendelea kukamilishwa katika kaunti 10 ambazo zimekuwa zikijihusisha katika vitendo vya uvunjaji sheria.
EACC is already conducting investigations on most of the cases that are reported. And in due course, where matters, the investigation will be concluded and we'll be able to present the culprits to court.
Ethics and Anti-Corruption Commission has been on the forefront in asset recoveries of land and money which has been acquired illegally. And like I mentioned, that money has been returned, assets have been returned. So basically,
Akiongea katika kaunti ya Mombasa, mkurugenzi wa tume ya EACC katika kanda ya chini za eneo la Pwani, Mark Ndiema, amewashauri magavana wapya kukomesha ufisadi kwa kudumisha uadilifu katika enzi za utawala wao wa miaka 5.
We are working closely with our investigation and with our public awareness arm, just to educate the public in terms of their responsibility and their role.
The governors in the county governments, the buck stops with them. They're the managers, accounting officers. And definitely the governors ought to be transparent, accountable, and run the counties with lots of efficiency.
Ndiema aidha amesisitiza kuwa tume hiyo itatoa mafunzo ya kina na uhamasishaji kwa magavana mwaka ujao, hatua ambayo tume hiyo inasema itaepusha visa vya ufisadi katika siku za usoni.
So our song is one, yeah, and it remains one. And this is a chorus, Tuangamize ufisadi.
Juni Karisa Mbele nikiripoti kutoka kaunti ya Mombasa.